Hii ni Poa TV Tanzania Online. Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video yako. Usisahau kucomment, like na kushare. Asante kwa kuwa nasi.
Twendeni tukapige kura kesho, twendeni tukasherehekee ushindi kesho, na niwaambie mwisho wa manyanyaso ni kesho, mwisho wa mateso ni kesho. Kesho tunakwenda kupata uhuru wetu. Kwa hiyo niwaombe kura, watu wa Chama cha Mapinduzi, nendeni mkanipigie kura kwa wingi. Watu wa ACT tayari kamanda ashasema, na baadaye tampa gongozi wa gongozi aje aseme.
Vijana, leo mmenionyesha kwamba mmefikia wakati wa kutukomboa. Leo mmenionyesha Kayungilo upo. Angalia vijana wameshafanya maamuzi. Mungu namwambia mimi jamani, Mungu tuweke salama mpaka kesho, tumalize shughuli hii. Hija Dokta kata ya Mishembi, nina hakika kesho mnachukua nchi hii. Umma huu kesho mimi najikomboa. Kesho mimi najikomboa. Na wakumbusheni sasa, ninakumbusha mwimbo mmoja wakati sisi tuna UMD. Akakihujumu Fundikira chama chetu, akamalizia Lipumba, kafu kaiwa Lipumba. Safari yetu ndefu tutakuwa wote kaliwa kule kwa Safari yetu ndefu tutakuwa wote kaliwa kule kwa kuruma. Bana bakimana bagosha muke mwitungewera. Safari yetu ndefu nuona. Kesho safari yetu tunafika. Safari yetu ndefu tutakuwa wote kaliwa kule kwa kuruma. Bana bakima na bagosha muke kwitungewera. Kule kulonda kwa kuya. Mikono yao CCM inavuja damu. Vita ya Uganda na Angola ya nini kumwaga magazi? Mikono ya CCM inavuja damu. Vita ya Uganda na Angola ya nini kumwaga magazi? Ene ndiyo mbaya mawe. Vijana wetu wanajeshi wamekufa wengi, kubaki badelema mimo kuhwani ukoya nimukusanya haulili. Vijana wetu wanajeshi wamekufa wengi, kubaki badelema bimo muhwani ukoya nimukusanya haulili. Awe sase jale na mke sase jawalya kubatonda jamete mikuko.
Ambao wanapenda sifa sifa, madaraka umeyagawa, ikwapi haki na usawa? Haina maana uongozi wa mababu, swali kubwa na ukanyaga, tupe mara kidedea. Tumesimama mwaka huu, watafyata watafata ilivyochanya, yani hata kwa risasi machozi tutafuta bila wasi wasi, umewatanda kichwani wana hofu, maana tumewameza wakiwa moto bila hofu. Sera za kichwana viongozi vilaza wanashindwa kuwatetea wananchi wenye dhamana mara
Bepani amesema,
Tutakapa kura utufikishe ng'ambo. Ija madukani ni yako, wengine wameshasaga wanasema hapa ni kwako.
Bepani
Ija madukani ni kwako, tutapiga kura utufikishe ng'ambo. Ija madukani ni kwako, hapa ni kwako.
Bepani amesema
Ija madukani ni kwako, tutapiga kura utufikishe ng'ambo.
Walishusha zindo napanda kwenye hii serikali ya viwanda. Inashangaza hata kuku watatu wakiungana kutaga titani ni viwanda. Walipiga goti mwananchi wakiomba kura. Zawadi wananchi wakiwa kwenda kusubiri zawadi, wanapata 203 wenyewe tunazamisha bika na upanga, huku wananchi.
Maisha kila nyanja hora mpaka wanapora Tanzania ya viwanda ipo wapi medorora itisho nzuri wako wakapenda tunda mengine ni sumu kila na kukoroga kwa tunaona tanafuu kumbe hija pale hija basi Tundu Lissu tunamaliza kura yako na kutoa fanya maamuzi sasa. Chadema mzigo wako kukutuga bana wao watu wapo tukujisifia ujinga wakati demokrasia sisi wamemaliza kila kukicha mambo ya kutisha vifo vya kutisha sijui nani kavianzisha wengine wanacheka.
Kwa majina naitwa Peter Samuel Maganga, ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Sikonge kupitia Chadema. Maoni yangu kwa nchi nzima ya Tanzania, kesho ni siku ya kwenda kuangalia miaka 5 ya CCM walichotufanyia na mabaya waliotufanyia, kwa machungu kwa miaka 5 waliotufanyia au kwa mazuri waliotufanyia. Kesho ni siku muafaka ya kwenda kupiga kura ya halali kwa viongozi wetu ambao watakaotusaidia ili tuweze kuendeleza gurudumu la taifa hili. Maana tumekuwa tunapewa changamoto nyingi, tunapiga kura nyingi zisizokuwa na maendeleo yote katika taifa hili zaidi ya kunyonywa mwananchi wa chini. Kwa maoni yangu mengine, Watanzania wenzangu, naombeni kwa mapenzi yenu ya dhati na taifa lenu la Tanzania, tukalale, tujifikirie na tukawe na maamuzi bora kwa mustakabali wa taifa hili kwa ajili ya vizazi vyetu ambavyo tutakavyoviacha hapa duniani, waendelee kuishi salama bila tozo nyingi ambazo zinahusika na viongozi wetu wa hapa wanaoendelea kututawala. Kwa maoni yangu hayo, ningependa wananchi wote kesho tukapige kura ya ndio kwa viongozi wetu wanaotustahili, tuwape madaraka.
Kwa majina naitwa Kazimoto Elias Kazimoto, katibu mwenezi wilaya Sikonge. Kwanza, jambo la kwanza nawashukuru wananchi kwa kujitokeza kwenye mkutano wetu kwa wingi, kwa kutunga mkono. Mwisho zaidi natoa rai kwa Tume Huru ya Uchaguzi, kwa sasa tunaelekea kesho kwenye kupiga kura, wakatende haki kwa vyama vyote, wasiwe na upendeleo wa sehemu moja. Wakiwa na upendeleo wa sehemu moja, na maana watavuruga uchaguzi. Mbaya zaidi na nzuri zaidi, wao ndo wanakuwa wepesi wa kuhubiri amani na wao ndo wanakuwa wa kwanza kuvunja amani. Kwa hiyo hatutakubaliana na uvunjifu wa amani. Pili, hatutakubaliana uvurugaji wa uchaguzi wa kesho. Pia tuwatake utendaji haki, jeshi la polisi wasiegamia pande moja, kwa sababu vyama vyote ni vyao. Polisi wanatulinda sisi pamoja na mali zetu na haki zetu. Hilo ni jambo la msingi, watambue, wafanye hayo. Zaidi ya hapo, sisi tunawatakia afya njema wananchi wetu, wanachama wetu, wakatende haki kwa siku ya kesho. Kura ya mtu mmoja ndo sauti yake baraza la madiwani. Kura ya mtu mmoja ndo sauti yake bungeni. Asanteni sana kwa hilo.
Mimi naitwa Felix Nzala Liata, Ni mkurugenzi wa kampeni na chaguzi, nikiwa na maana mimi ndo kampeni manager wa mgombea ubunge jimbo la Sikonge. Binafsi nimetembea kata zote 20 za jimbo la Sikonge, vijiji 71, vitongoji 287, na umbali ambao tumeutumia kuwafikia wananchi ni jumla ya kilomita 27,773, nikimaanisha tarafa mbili ya Sikonge na tarafa ya Kiwele. Katika mikutano yote na katika maeneo yote tuliyopita, tumeshuhudia mwamko mkubwa wa watu wakituunga mkono. Tukizungumzia tarafa ya Kiwele yenye kata ya Kipili, Kiloli, Kilumbi na Kitunda, tumepata uungaji mkono mkubwa sana, hasa kutoka kwenye jamii ya watu wa wafugaji. Nikisema wafugaji katika wilaya yetu ya Sikonge namaanisha Wasukuma ambao shughuli yao kubwa ni wafugaji. Wametuunga mkono, na wametuunga mkono ni kutokana na ubora wa sera, ubora wa mipango iliyoonyeshwa ndani ya ilani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 2020-2025, hasa kwenye kutatua kero za wakulima na wafugaji, lakini vile vile kuwaongezea eneo la malisho wafugaji. Tumezungumza hilo maeneo yote mpaka tunapata uungaji mkono ni kwa sababu katika wilaya ya Sikonge changamoto kubwa ya wafugaji ambao ni asilimia zaidi ya 80 wapo katika wilaya hii, jimbo hili, ni kwamba asilimia 95 ya wilaya ya Sikonge ni mapoli, ni hifadhi, lakini asilimia 5 tu ndio maeneo ambao wanakaa watu kwa ajili ya shughuli zao za kimaisha za kila siku. Kwa ilani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama wananchi wa Sikonge wataiamini, watatupa madiwani, watatupa mbunge, tumejipanga katika asilimia 95 ya maeneo ambayo yamehifadhiwa na serikali, tutatoa walau asilimia 5 mpaka 10 kama eneo la malisho kwa wafugaji. Kwa hiyo niseme, kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa Sikonge ni wafugaji wa jamii ya Kisukuma, na tumekubaliwa na tumepokewa vizuri na wametuunga mkono, nikuhakikishie mwandishi wa habari, mtangazaji, kwamba kesho tarehe 28 tunakwenda kushinda kwa kishindo, na tena tuna uhakika wa kushinda kwa asilimia zaidi ya 95, tukimwacha mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye tayari alikuwa mbunge wa jimbo hili na katika kipindi cha utumishi wake wa miaka 5 hakuonesha dalili wala kwa vitendo nia au dhamira ya kuwasaidia wananchi wa Sikonge. Tuna changamoto ya maji. Tangu alipoingia bungeni mwaka 2015, alivyoikuta changamoto ya maji ndivyo ilivyo leo anamaliza. Tumeenda kwenye changamoto ya wakulima. Changamoto alizozikuta kwa wakulima mwaka 2015, leo 2020 bado ziko vile vile. Tunaenda kwa wajasiriamali na wafanyabiashara, bado swala la biashara ndani ya jimbo la Sikonge limekuwa ni gumu na limekuwa ni kitendawili. Kwa hiyo nikuhakikishie, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndani ya wilaya ya Sikonge tunakwenda kushinda jimbo, lakini tunakwenda kushinda kata, na zaidi zaidi mgombea wetu wa urais Tundu Lissu anakwenda kupata kula nyingi na za kishindo ndani ya wilaya ya Sikonge, kwa sababu wakulima, wafugaji, machinga, mama ntilie wote wamemkubali kwamba awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kutatua kero zao. Nikushukuru sana, niseme asante.
Tumeona swala la ndege kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anatuambia itaendelea kujiendesha kwa hasara kwa msimu wa miaka 4 mfululizo, lakini bado rais wetu anasema ataongeza ndege zingine. Kwa hiyo tumeshuhudia wananchi wa ngazi za chini wakinyonywa, ambapo wakilazimishwa kutafuta vipalata, ambao ni mfumo ambao pia mkoloni aliweza kutumia kipindi cha nyuma, ambapo wananchi walikuwa wanatakiwa walipe na ulikuwa unaitwa kipande system. Kwa hiyo umerudi katika mfumo mwingine ambao Magufuli ameurejesha. Lakini pia kama jimbo tumekuwa na mbunge ambaye ametukimbia, amekwenda Masaki, amekwenda Dar es Salaam, akatusahau wananchi. Leo hatujui pesa za mfuko wa jimbo zinafanya kazi gani, wakati wabunge wengine wakipambana, wakizungumza masuala ya wakulima, wakizungumza masuala ya wafugaji, mbunge wetu amekuwa yuko bungeni akiendelea kwenda kuhudhuria vikao na kusaini posho. Kwa hiyo tunataka mbunge ambaye atakwenda kutetea na kupiga kelele matatizo ya wananchi ili aweze kushughulikiwa na wananchi waweze kupata ahueni ya kimaisha. Kwa tunategemea kiongozi ambaye atawafanyia kazi. Kwa siku ya tarehe 28 tuna imani Mungu atatia heri na tutakwenda kushinda, na tuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Kwa hiyo tumechukua nafasi mbili, nimechukua nafasi ya ubunge, vile vile nimechukua nafasi ya udiwani hapa Sikonge mjini. Kwa hiyo tumejipanga kuwapiga kanzu pamoja na tobo na ishara Mungu atatia heri. Kwa hiyo tumejizatiti vilivyo kuhakikisha kwamba tunalinda ushindi wetu, tunashinda kuanzia kura za rais mpaka za madiwani. Asante sana.
Madukani ni kwako, utapiga kura utufikishe ng'ambo. Ija. Madukani ni kwako, hapa ni kwako.
Stefani amesema
Ija. Madukani ni kwako, utapiga kura utufikishe ng'ambo.
walishusha zino na panda kwenye hii serikali ya viwanda. Inashangaza hata kuku watatu wakiungana kutarget tayari ni viwanda. Walipiga goti mwananchi wakiomba kura.